Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Taasisi ya JAKAYA KIKWETE ikishirikiana na madaktari Afrika kutoka nchini Marekani, tangu siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa wiki hii, tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya mafunzo maalum ya matatizo ya magonjwa ya moyo. Ni magonjwa ambayo ya valve za moyo, ambapo kunakuwa na wagonjwa valve zao zimeziba sana. Na hili ni tatizo kubwa sana hapa nchini Tanzania na nchi nyingi za Afrika, kwa sababu valve zile zinapata matatizo, kunapata homa ambayo inaharibu zile valve, zinashikamana na damu haiwezi kupita vizuri. Kwa hiyo tunazizibua zile valve kwa njia ya kisasa bila kumpasua mgonjwa. Tunatumia kitu kinachoitwa balloon mitral valve na tunafungua hizi njia. Sasa madaktari hawa wamekuja ili kutufundisha sisi jinsi ya kuweza kufanya na kuweza kuwasaidia wagonjwa. Sababu nyingine ni wamekuja ni kutufundisha njia ya kisasa kabisa kwa wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya damu ya moyo ambayo imeziba kwa muda mrefu sana, na uzibuaji huu unahitaji njia maalum ambayo sisi tunajifunza kutoka kwa madaktari wa Afrika. Kwa hiyo tunategemea kwa wiki hii kwa wale wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya damu ya moyo tutafanya kama wagonjwa 19, na wagonjwa wenye matatizo ya valve tutafanya wagonjwa 6. Kwa wagonjwa kama hao wenye matatizo ya valve, kama wangeweza kupelekwa nje ya nchi, kama vile mara nyingi wagonjwa wetu wa hapa tulikuwa tunawapeleka India wakiwa na matatizo ya valve ambazo zimeziba, walikuwa wanatumia zaidi ya milioni 20, hiyo pamoja na nauli ambayo wangeweza kuitumia. Lakini kwa hapa kwa kutumia vifaa vya hapa ambao serikali yetu imeweza kuwekeza na mafunzo haya tunayopata kutoka kwa madaktari wa Afrika, gharama zitakuwa chini karibu milioni 6 tu kwa matibabu haya. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na wengine wamesharuhusiwa, wamekwenda nyumbani. Wametibiwa siku moja na kesho yake wameweza kuondoka wakaenda kuendelea na shughuli zingine za kujenga taifa.
My name is Mazen Al-Baghdadi. I'm an interventional cardiologist from the United States. I'm a volunteer with an NGO called Madaktari Africa. We've been coming here for nearly a decade to train colleagues in interventional cardiology techniques. This visit in particular was focused on a technique called percutaneous mitral valvuloplasty, which is a minimally invasive technique to treat patients with rheumatic mitral stenosis. Rheumatic heart disease is an endemic condition here in East Africa, and we want to work together with our colleagues to reduce the burden of this condition on individuals throughout the region. We're also doing other procedures called percutaneous coronary intervention, focusing on complex cases where patients have very advanced blockages in their heart arteries, and we're teaching our friends here how to do techniques that are more complex than the routine techniques that they perform on a regular basis. And I've seen tremendous progress by the team since that time, and I've been delighted to have the opportunity to come back on a regular basis.
Kwa jina naitwa Dr. Kuzema Kanbai, ni daktari bingwa wa moyo na daktari bingwa wa kuzibua mishipa hapo kwenye taasisi ya JAKAYA KIKWETE. Sasa hivi tuko hapo na wenzetu wametoka Marekani kutoka madaktari ya Afrika, na tunajifunza kuzibua mshipa na vifaa za kisasa sasa hivi advanced tunasema, na hizo kifaa ni kwa ajili ya zile mishipa ambapo zimeziba kwa muda mrefu. Zile mshipa ambapo zimeziba kwa muda fupi tunazibua kwa muda mrefu sasa hivi, lakini hizo kesi ambapo tumejipanga na tunajifunza na hao wenzetu wametoka Marekani, madaktari Afrika, ni kesi ambapo ni ngumu na zile mshipa zimeziba kwa muda mrefu, ambapo inahitaji utaalamu zaidi, vifaa zaidi na aina za vifaa za kufungua ambapo wametuletea hao. Na hiyo tumefanya kesi mpaka sasa hivi, tumefanya kesi 7 mpaka leo na tumejifunza, na hapo tunaweza kuendelea sisi wenyewe na hizo vifaa tumezipewa. Kuna sehemu mbili za kambi hiyo, kuna moja ambapo tunazibua mishipa za fahamu za moyo na kuna sehemu za mishipa za valves, tunaita valve, ambapo inapitisha damu kutoka chemba moja ya moyo mpaka chemba ya pili, ambapo inazibwa mara nyingi na ugonjwa inaitwa rheumatic heart disease. So hiyo pia tunaelekea kufanya kufungua kwa nje ya mishipa na sio nje ya kupasua kifua yani. So kuna watu wanafaidika kwamba valve zao ile sehemu imeshuka zaidi ya sentimita 1. Sasa hivi wanafanyia kwamba wanapitisha baluni hapo na wanafungua ile njia ili damu ipite vizuri, na dalili zao za kupumua na nini vibaya zote zinaondoka baada ya hapo.
Mimi naitwa Christopher Taji, natokea Kinondoni. Tatizo lililonileta hapa ni Ugonjwa wa moyo, moyo ulikuwa unaniuma sana, ikabidi nikimbizwe kwenye hospitali ya rufaa ya wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala. Wao ndio wakanipa rufaa ya kuja Jakaya Kikwete. Nilipofika hapa, madaktari wakanichukua vipimo, wakagundua kwamba mishipa ya damu ya kwenye moyo imeziba, kwa hiyo inatakiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa kweli nawashukuru sana, upasuaji ulienda vizuri sana, ulikwenda vizuri, na baada ya ripoti kutoka ya upasuaji wamesema wao wenyewe wameniambia kwamba upasuaji wangu ulikwenda kwa mafanikio makubwa. Baada ya upasuaji nililala usingizi mzuri kabisa na maumivu yameisha.
Kwa jina naitwa Ali Mahmud, natokea Ukonga hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nadhani ilikuwa ni Ijumaa, nilikuwa na actually ni mwalimu, nilikuwa nacheza na watoto, ilikuwa asubuhi. Sasa baada ya kucheza ilikuwa football. Baada ya kucheza ilikuwa kwenye saa 3:20 hivi, baada tuko klasi, nikasikia baada ya kumaliza ile nani hii exercise ya kucheza, nikawa nasikia kifua kimejaa. Baada ya pale nikawa nimedondoka chini. Kwa baada ya kudondoka chini, wenzangu wakanichukua wakanipeleka dispensary moja hii inaitwa Meko kwa ajili ya first aid. Kwa hiyo nilipofika pale wakanilaza, wakanitibia, mwisho wa siku wakanirudisha nyumbani. Lakini asubuhi yake usiku sikulala kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayapata. Kwa hiyo nikalazimu asubuhi niamkie hospitali moja inaitwa Yamana. Hali haikuwa nzuri, nikaamua niende Mloganzila. Nilipofika Mloganzila kwa nikapewa matibabu, lakini mwisho wa siku wakanipimia kipimo cha ECG nadhani. Wakaja akagundua kwamba na tatizo la moyo, valve zimeziba. Kwa hiyo pale nikaondoka kwa ambulance mpaka hapa. Kwa hiyo nilipofika hapa ilikuwa nadhani saa 10, nimefika saa 10 hapa, nikakaa sehemu moja inaitwa CCU. CCU pale mwisho wa siku ilikuwa kwenye saa 3 saa 4 nikaondolewa nikapelekwa kwa ajili ya kufanyiwa operation. Kwa hiyo nimefanyia operation ile mpaka nadhani kwenye alfajiri. Baada ya pale wakanirudisha tena CCU. Baada ya CCU kesho yake wakanileta wodini hapa. Hii huduma hii, zamani nilikuwa nasikia unaenda India. Sasa sijui ingekuwaje. Maana nilikuwa naambia nasema kwamba yani ingekuwa ni kama zamani kwamba unatakiwa uende India, mimi sidhani kama ningeweza zile procedure au zile cost ambazo zinatakiwa niende India. Kwa hiyo yani tunashukuru sana yani kwa kitengo hiki cha moyo no, kuwa hapa Tanzania. La sivyo yani sijui ingekuwaje, siwezi kuelezea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa serikali ya Tanzania kuweka kitengo kama hichi hapa Tanzania. Watu kama sisi ambao kuna kipato cha chini tunaweza angalau kuokoa maisha yetu. Maana isingekuwa hapa sasa mimi nisingezungumzia nini kuhusu milioni 20, milioni ngapi kwenda India. Nisingeweza. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Tukuyu ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali, tapata hata nusu lita,
Hata lita moja.
kitaka hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.